Mechi imemalizika, Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Nipo na KEVOO, mwanachama wa Young Africans, nataka tupatie maoni yake kwa namna ambavyo ameitazama timu yake kunako siku hii ya leo. Bwana Lastborn,
Niambie ndugu yangu, kwema?
uko vizuri?
Fresh kabisa.
Furaha nyingine leo mmeipata.
Ya, tumechukua alama tatu. Kiukweli ni alama tatu ambazo zimekuwa ngumu. Nadhani Singida wamekuja kipindi cha pili ku make statement kwamba wao sio tawi la Yanga. Aisee, kuna nyakati dakika 80 mpaka 87 hivi kuna nasema, hivi hawa ndo mtandaoni tunaambiwa ni tawi letu wanayafanya hivi uwanjani au Kelvin Nashon kama amezaliwa leo, Jonathan Sowah, what a strike hapa nyuma wale kina Arthur Bada, kina Trabi.
Wameingia kipindi cha pili.
Oya, wana mabalaa vibaya. Nadhani leo Yanga tumeokota alama zote tatu kwa bahati. Kipindi cha pili tumeshambuliwa sana. Tungeweza kudrop leo alama lakini tuja drop. Na hizo ndo sifa za timu ambazo inaweza ikatetea taji lake au ikawa bingwa, kwa sababu kwenye mazingira magumu inaweza kukusanya alama. Lakini kiukweli nisiwe muongo, wametupa mechi ngumu sana kipindi cha pili. Na kama sio kupata magoli mawili yale kipindi cha kwanza, nadhani Yanga leo tungeenda kuangusha alama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua tatu muhimu, tunarejesha mapambano ya mkoani sasa. Tunaenda kucheza Kigoma dhidi ya Mashujaa kabla ya kwenda kuwavaa Pamba pale CCM Kirumba na kuja kujiandaa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
KEVOO, clean sheet kwa Yanga siku hizi hata ukibeti inatoa bwana.
Ni jambo baya kwenye timu kama Yanga, lakini tutarudi mazoezini kujirekebisha. Djigui Diarra kwenye mechi 4 pata clean sheet moja, sio namba zake hizo tulizomzoea nazo. I don't know why, ni changamoto tu zinatokea. Mfano goli la Selemani Bwezi, unashukuru tu Mwenyezi Mungu, mechi imeisha 6-1 unaondoka. Haya, njoo kwenye lile goli la KMC. Mabeki washafanya mistake, Djigui lazima na yeye awe frustrated, goli imeingia. Njoo kwenye mchezo wa leo pia ni goli ambalo kidogo unaweza kumlaumu, lakini kwa uhodari wa Jonathan Sowah, kabla ya kuanza kumlaumu Djigui, na paswa uanze kupiga mikono kumpongeza Jonathan Sowah kwa uwezo wake wa kujaribu kufanya rebound na imemlipa, amefunga goli zuri. Haipendezi kwa timu kama Yanga kuangusha hizo clean sheet, lakini inatokea kwenye football. Sisi hatujaangalia kwanza target ya mchezaji mmoja mmoja kwamba Djigui awe na clean sheet nyingi achukue gloves. Tunaangalia kwanza collectively timu inataka nini, timu imepata alama tatu, tunarudi kuja kujirekebisha. Last season hiyo unayoongelea wewe ambayo Yanga tumechukua ubingwa, tulikuwa tuna clean sheet nyingi, lakini Djigui peke yake yeye alikuwa na chache kuliko Ley Matampi. Ley Matampi akachukua gloves. Kwa hiyo gloves sio kipaumbele kwa timu kama Yanga Afrika. Ukichukua gloves bila ubingwa, that's a shame. Chukua kwanza ubingwa, hayo mengine utayochukua ni kando kando tu yanaongezeka. Kwa hiyo hata kama Djigui Diarra atakosa hiyo gloves, haitakuwa jambo geni hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu msimu jana pia amesha ipoteza kwa Ley Matampi. Wala kufungwa kwa Djigui Diarra hizi mechi 3 4 5 za hivi karibuni hazikufanyi zikaona kwamba Djigui Diarra ni class ya kawaida. Amekuwa man of the match kwenye finali, kwenye ligi yetu misimu miwili mitawaliwa, amechukua gloves, amekuwa amefanya mambo kibao tu ambayo ya good goalkeeper unayaona. Amecheza mpaka robo finali na timu yake ya Mali kule AFCON. Kwa hiyo sidhani kama ni chizi tu peke yake anaweza akaja akatoka kuambia Djigui kwa sababu amefungwa mechi hizi ni pazia ukiweka imo. Mchezaji yoyote anapitia nyakati zozote. Andre Onana, David De Gea, week out week in tulikuwa tunaona mabala yao, lakini unakuta United imepoteza alama na wao wameruhusu magoli. Kwa hiyo kuwa kipa mzuri au kuwa kipa mbaya sio kwa sababu eti kwamba wewe uwezo wako ni mdogo. Sometimes timu inaweza ikawa imekuangusha au ukafanya tu mistakes za kimichezo. Sometimes unaweza kufanya mistakes za kimichezo na ukaadhibiwa. Kwa hiyo tunaangalia kwanza collectively kabla ya individual performance au individual awards. Kwa hiyo tunarudi kujipanga. Hizo mechi mbili ni ngumu kweli kweli za away. Kucheza na Mashujaa ambao wamekosa matokeo kwenye mechi 3 4 za nyuma sio jambo dogo uwanjani kwao la Tanganyika. Kucheza na Pamba ambao tokea mzunguko wa pili umeanza hawajaangusha alama yoyote. Simba aliangusha Manyara, Yanga tuliangusha kule Isamuhyo dhidi ya JKT. Pamba ndo timu pekee mzunguko wa pili haijaangusha alama. Sio mechi nyepesi ya Yanga na Pamba. Wako watu wengi walishaongea sijui Pamba ni tawi la Yanga. Leo Black Stars ambao walikuwa wanasema ni tawi la Yanga zingeongezeka dakika 7 8 mbele tulikuwa tunaenda kuangusha alama. Kwa hiyo fahamu ligi ni ngumu, kila mtu anapambana na hao Pamba watakuja wakiwa wameuma meno, Mashujaa watakuja wakiwa wameuma meno, lakini Yanga ni timu kubwa. Tunaenda kanda ya Ziwa na Kigoma kule mwishoni mwa Tanzania kuchukua alama zote tatu muhimu. Tutarudi kwenye mchezo wa dabi tukiwa tumetoka kukusanya alama 6 mkoani.
Embe tumzungumzie Jonathan Sowah ambaye wiki iliyopita alizungumza kwamba yeye kucheza Yanga ni suala la muda, mechi 4 magoli 3.
Jonathan Sowah, what a strike. Nadhani ni mshambuliaji ambaye timu zote ligi kuu ya NBC zinatamani kuwa naye. Ni vile tu yuko pale Singida Black Stars. Ni timu ambaye ni mchezaji ambaye yani timu zote ligi kuu ya NBC unazozijua wewe ukiwapa wewe Jonathan Sowah.
Wako radhi hata wakupe wachezaji wawili wa timu yao. Si wataji kina nani? Yanga sisi kama tutaweza kumpata yule Jonathan Sowah. Ile tatizo sijui lile mnalosema sijui Yanga wanapata nafasi sijui hawafungi nini, japokuwa mfungaji namba 1 ni wa kwetu Clement, mfungaji namba 2 ni wa kwetu Prince Dube, lakini bado nyie mnasema Yanga hakuna mshambuliaji pasi. Jonathan Sowah ni tamanio la kila shabiki kumuona kwenye timu yake, especially ligi kuu ya NBC. Kama Yanga atafanikiwa kumnasa atakuwa jambo zuri. Jonathan Sowah I say ni mchezaji mzuri. Amecheza dakika chache tu, lakini kila wakati alikuwa akishika mpira hivyo watu tunatetemeka. Si ulikuwa uwanjani?
Imagine angeanza.
Sasa kuanza au angeanza ni mipango ya mwalimu. Ndio maana alitoka Boka akaingia Kibabage dakika 4 tu akawa ameumia. Kwa hiyo pengine angeanza asingekupa game ya namna hiyo. Pengine labda ni mchezaji ambaye ana turn up akili timu yake ikiwa inaongozwa. Kwa hiyo you never know. Amefunga goli zuri, ni goli lake la tatu kama sikosei tokea amekuja dirisha hili mzunguko huu wa pili. Kwa hiyo kama tutampata Yanga itakuwa jambo la uweni. Maana nimesikia anasema engineer ni baba yake, Yanga ni nyumbani kwake. Raha sana mchezaji wa design ile kuanza kukupamba Yanga ni nyumbani kwangu, engineer ni kama baba yangu. Kama atakuja Yanga jambo zuri. Aise, mechi ya leo tunaenda kupumzika, lakini mechi ya leo ilikuwa ngumu. Kuna moja Dickson Job what a defender Dickson Job. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaenda 2-1. Dickson Job chwa katumia akili, kaweka mguu, kautoa mpira, imekuwa kona. Tumecheza vizuri, tumeenda kupumzika tukiwa na magoli mawili. Na kama sio Yanga kwenda kupumzika na magoli mawili, tungeenda na goli moja au tungeenda 0-0, tulikuwa tunaangusha alama. Mechi ngumu nyingine ambayo Yanga tumeshinda alama.
Kwa hiyo leo mnaenda mkohoi kupumzika.
Yani sasa unasema vipi Singida ni tawi la Yanga afu Yanga tumeondoka tuko hoi? Singida wanajua mpira bwana.
Trendi ambayo tulikuwa tunaona.
Singida wanajua mpira bwana. Yaani ni chizi tu ambaye atakwambia tu kwamba ni tawi la Yanga. Yanga yenyewe kuna huyo mchezaji yenyewe Jonathan Sowah tunamta. Sasa kuna yule Trabi, kuna huyo Jonathan Sowah, kuna yule Arthur Bada, kuna hata Elvis Rupia sio. Nikianza kipindi cha kwanza tu ni vile ameshindwa kulishwa mali. Kevin Nashon umemuona? Singida wana watu wewe bwana.
Amerejea bwana.
Kevin Nashon anajua mpira. Katikati pale amefanya mabalaa sana. Kuna nyakati bato yake na Aucho nilikuwa natamani tu muda wote mpira ubaki katikati. Akiweka guu, ameweka mwili, akiweka mwili. Nadhani amecheza, yani hao wachezaji niliokutajia wa Singida wamecheza. Hata Peter Masalanga kama sio ubora wake kipindi cha kwanza Yanga pia nao sisi tulikuwa tunaondoka na magoli 4. Masalanga kuna moja ya Azizi Kibwa na Harusi ameidaka, kuna nyingine ya Prince Dube ameruka nayo. Nadhani mechi ya leo ilikuwa ni ngumu, kila mtu alifanya vizuri kwa nyakati zake. Yanga tulifanya vizuri kipindi cha kwanza, Singida wenzetu wamefanya vizuri kipindi cha pili, lakini wanasemaga biashara asubuhi, mahesabu jioni. Ukija kuamka jioni, wenzio walishapata magoli mapema, ndio kinachokutokea kama kilichotokea Singida.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Ni KEVOO, mwanachama wa Young Africans, akitoa maoni yake kuhusiana na mechi hii ya leo. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Mechi ijayo ni Young Africans watakuwa wageni wa Mashujaa.